Changamoto zipo japo sio nyingi sana. Na changamoto zingine wanasababisha wateja wenyewe. Unaweza ukakuta mteja amekata kitambaa, amekaa nacho ndani muda mrefu kwa kujua kwamba Maria ni fundi wangu ataenda kunishonea, anakaa nacho, anaona kabisa leo zibaki kama siku tatu sikukuu anakuletea. Tayari anakuta na mimi pale nina nguo nyingine za wateja. Nashindwa kumshonea, nikimwambia nimebanana, anakataa kwa kuwa ameshanizoea mimi kumshonea. Afu unakuta wanaweka ile kwamba ni rafiki yangu utanifanyia tu. Anaacha. Kwa pale akija kufuata nguo yake siku 10 sijashona, tayari inakuwa ni changamoto yetu, tunaweza tukakosana. Mimi naweza nikashauri wateja. Kwa mfano kama umeona huu mwezi umeshaanza ni wa sikukuu, kuna nguo umesha plan mshono, labda na kitambaa umeshapata, unaweza ukakata mapema na ukamletea fundi akakushonea mapema ili tuepushe changamoto zingine zisizokuwa za lazima.
Mafundi kutojielewa au kutotambua mzigo ambao anao ndani ya ofisi yake. Anaweza kawa na mafundi wawili, watatu, ila akapokea mzigo wa mafundi watano. Hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana, hasa kipindi hiki cha sikukuu. Ukizingatia kila mtu ni siku ya tukio, kila mteja anahitaji kuvaa nguo nzuri au nguo ambayo amepeleka kwa fundi. Kwa mimi ninachoweza kushauri mafundi wenzangu ni kuchukua kazi zile wanazoziweza. Zile zingine ambazo haziwezekani unamwambia mteja ukweli tu. Mteja anaweza kafanya njia nyingine ya kupata nguo ya kuvaa siku hiyo.
Ni kweli hivi vitu vipo na vinajitokeza, lakini naweza tukasema kwamba vinakuwa pande zote mbili, kwa sababu mtu anaweza akawa akaja kwa kuchelewesha nguo, analeta muda umekwisha sasa, na bado anataka umshonee kwa wakati. Sasa inafika hatua wewe ulikuwa na nguo nyingine, lakini huwa tunafika hatua tunakueleza kabisa kama mteja kwamba hatutokuwa na muda kulingana na nguo zilizopo, lakini mteja yeye anasema kwamba naomba ujitahidi ufanyeje, ushone. Sasa baada ya kuwa amekwambia hivyo, na wewe kweli unaangalia muda kwamba hautoshi, utamwambia, lakini hakuelewi, anakuomba kwamba naomba jitahidi. Sasa kule kwenye kujitahidi ndipo pale mtu kama fundi inabidi upokee nguo kwamba huenda nitajitahidi nitakamilisha hilo zoezi, lakini inafika katika utendaji kazi kuna nyakati zinajitokeza kama binadamu. Kuna mambo mengine yanaweza kujitokeza ukashindwa kufanya kazi kwa zile siku ulizokuwa umebalance kwamba mpaka siku fulani nitafanya hiki, lakini kwa matatizo ya kibinadamu au ya kifamilia unaweza ukakwama, zile siku tayari umezipoteza. Kwa hiyo inakuja kutokea hapo, unaonekana kwamba hujamtendea haki mteja. Hivyo ni vitu ambavyo vinajitokeza.